Fullshangwe TV, habari zaidi.
Lengo la kukutana ni kutaarifu vyombo vya habari ili muweze kutusaidia kuwafikishia wananchi kuhusu habari kwamba kuna juisi aina ya Ceres inayotokana na tunda aina ya apple au tufaa, kwamba lipo tangazo ambalo limetolewa kimsingi na mzalishaji mwenyewe. Yaani wazalishaji katika viwanda wanayo mifumo ya udhibiti. Sasa katika ile mifumo ya udhibiti, wazalishaji wana uwezo wa kutambua bidhaa kabla haijatoka au baada ya kutoka kama ilikuwa ina shida, na kuweza kuchukua hatua za kuirudisha isisambazwe. Kwa hiyo msingi wa taarifa ambazo zilionekana katika vyombo vya habari ni kimsingi ni hatua za mzalishaji mwenyewe kule Afrika Kusini za kutaarifu nchi wanachama wa COMESA ambao walisambaziwa, wafanyabiashara wao walinunua bidhaa kutoka kiwanda hicho, na nchi hizo ni Kenya, hizo nchi za DRC. Kwa hiyo Tanzania haipo kwenye huo ununuzi wa matoleo hayo ya juisi inayozungumziwa. Sasa lakini COMESA wanapotangaza lile tangazo la yule mzalishaji kwamba anaomba zile bidhaa alizozisambaza za matoleo ya kuanzia Juni 14 hadi 30 zirudishwe kiwandani, COMESA wanatumia mifumo ya kimataifa ambayo sisi kama mamlaka ya usalama wa chakula pia tunaitumia katika kazi zetu za kila siku katika kufuatilia mwenendo wa bidhaa za chakula duniani kwa kibiashara. Na huo mfumo unaitwa INFOSAN. INFOSAN tunasema ni mfumo mtandao wa kimataifa wa mamlaka za udhibiti wa usalama wa chakula. Maanake ni kwamba kuna nchi karibu 186 ambazo zimeunganishwa katika huo mfumo wa INFOSAN ikiwemo Tanzania. Kwa hiyo hapa TBS, kwa sababu ya mamlaka yetu ya kudhibiti usalama wa chakula, tunaye afisa maalum ambaye katika kazi zake za kila siku moja ya kazi ni hiyo, kuingia katika huo mtandao wa kimataifa ambao kwa Kiingereza unaitwa International Food Safety Authorities Network au kwa kifupi INFOSAN. Kwa hiyo yuko afisa hapa katika shirika ambaye kazi yake pamoja na kazi nyingine ni kuingia katika huo mtandao kufuatilia kwamba katika biashara duniani kuna bidhaa gani ambazo zimetangazwa kuwa zina matatizo ya kiusalama wa chakula. Kwa hiyo taarifa hizo zinazozungumzwa katika vyombo vya habari kimsingi TBS ilikuwa inazo tayari hata kabla hazijaanza kusambaa kupitia kwenye huo mtandao ambao uko chini ya Shirika la Kilimo Duniani na Shirika la Afya Duniani. Kwa hiyo ni mtandao ambao mamlaka zetu zinazohusiana na usalama wa chakula katika kazi zetu za kila siku tunaupitia ili kufahamu bidhaa zinazokuja na zinazosambazwa duniani kama tayari zimetangazwa kuwa zina shida, ili tuweze kuchukua hatua kama zinaelekea katika nchi zetu. Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo chimbuko la hii taarifa, TBS haikuanza kuchukua hatua kwa sababu ya vyombo vya habari vimetangaza. TBS ilianza kuchukua hatua kwa utaratibu wa huo wa kimataifa wa INFOSAN. Na ndio maana baada ya kuwa wanahabari wameanza kufuatilia, tuliwapa taarifa kwamba tumeshaanza kufuatilia na tutatoa taarifa. Na tunashukuru baadhi ya vyombo vya habari vimetoa taarifa kwa usahihi, kwa maana ya kwamba tulichosema kwamba sisi tunafuatilia kwa sababu taarifa tunazo. Na kwa sababu sasa tumefuatilia, taarifa tunazo, tunaona sasa ni fursa ya kutoa taarifa ili kuondoa hiyo sintofahamu kwa walaji. Labda tuzungumzie kwanza hiyo sumu yenyewe inaitwa patulin ni nini? Hiyo patulin tunasema ni aina ya sumu kuvu. Ni sumu inayotokana na kuvu, fungus, ambao kwa Kiingereza au kitaalamu ni aina ya Aspergillus. Aina ya pili inaitwa Penicillium na nyingine inaitwa Byssochlamys. Aina hizi tatu za kuvu au wadudu ambao hawaonekani kwa macho ndio wana uwezo wa kuzalisha aina hiyo ya kuvu ya sumu. Sasa ukiwa na tunda la apple, manake hapa tunazungumzia apple kama tunda, lakini tunaweza kuzungumzia apple ikiwa imeshasindikwa kama juisi. Manake ni kwamba tunda la apple ambalo limeanza kuoza ndio liko kwenye hatari ya kuwa na sumu hiyo aina ya patulin. Manake ni kwamba ili ubaki salama na hiyo sumu, hata mlaji unatakiwa uzingatie kwamba unapokula hilo tunda uhakikishe kwamba baada ya kulipasua halijaanza kuoza wala halijaoza. Lakini kama litakuwa limeanza kuoza au limeoza na wewe ukala, basi ujue kwamba hiyo sumu unayo. Hali kadhalika mzalishaji anatakiwa ahakikishe kwamba anapozalisha hiyo juice, anatakiwa ahakikishe kwamba anatumia matunda ambayo hayajaanza kuoza wala hayajaoza, ili aweze kutuhakikishia kwamba hiyo sumu haipo. Kwa hiyo hivyo ndivyo sasa madhara yake kama ukiitumia ndio hivyo kwamba unaweza mara nyingi kisayansi wanasema kwamba unapata mchafuko wa tumbo, kichefuchefu, na tunajua kichefuchefu matokeo yake ni kutapika. Masuala yanayohusiana na kansa wanasayansi bado wanafanyia utafiti, haijaelezwa bayana kwamba sumu hii inasababisha moja kwa moja kansa. Kwa bado swala la kansa. Kwa hiyo kwa sasa madhara yanayoweza kuzungumziwa hasa ni hayo. Kwa hiyo kama nilivyosema, ili kuepuka hiyo, si tu kwa juisi, lakini pia hata tunda lenyewe kwa walaji tunapokula matunda. Sasa baada ya kuwa mtaalamu afisa wetu amepata zile taarifa kutoka kwenye mfumo wa INFOSAN, shirika lilianza kuchukua hatua zinazostahili. Kwanza kwa kufuatilia taarifa kwamba katika mifumo yetu ya udhibiti, je, matoleo ya juisi yanayozungumziwa katika lile tangazo la COMESA yamefika Tanzania? Yale matoleo, kwa sababu tunapozungumzia juisi hizo hatumaanishi kwamba juisi zote za Ceres zina shida. Tunazungumzia juisi aina ya Ceres ambayo ni inatokana na tunda la apple, juisi zilizozalishwa kipindi cha mwezi Juni kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 30. Maana yake ni kwamba juisi za aina ya Ceres ambazo zimezalishwa nje ya huo muda hazina tatizo. Kwa hiyo tumefuatilia kwa maana ya kwamba hizo juisi je, zimeingia Tanzania? Kwa sababu katika lile tangazo haijasemwa kwamba Tanzania ni sehemu ni moja ya nchi ambazo mizigo imeletwa. Kwa hiyo tukafuatilia huko, lakini pia tukamtembelea kwa ajili ya kumkagua huyo muingizaji wa hizo bidhaa, kwa sababu kimsingi kuna mwingizaji mmoja tu ambaye kwa Kiingereza anaita sole distributor. Kwa hiyo kuna mwingizaji mmoja tu ambaye ndiye anaingiza hizo juisi kutoka Afrika Kusini. Kwa hiyo alitembelewa huyu, wakaguzi wakakagua nyaraka zake za uingizaji, lakini pia wakakagua stock alionayo, na ikaonekana kwamba anayo stock ya katuni takribani 2800, lakini katuni hizo pamoja na nyaraka za hiyo mizigo ilipoingia zilikuwa ni matoleo ya mwezi wa 4 na wa 5. Kwa juisi zote alizonazo na ambazo amekuwa anazisambaza ni zile ambazo zimeingia, lakini ni matoleo ya mwezi wa 4 na wa 5. Kwa mantiki hiyo hana juisi alizoingiza ambazo zinahusishwa na hilo tatizo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo tunapenda Shirika la Viwango Tanzania kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania Dr. Athumani Yusuf Ngenya, tunapenda kutaarifu umma kwamba juisi zinazozungumziwa au matoleo ya juisi aina ya Ceres yanayozungumziwa kwamba yana hiyo sumu hayajaingia Tanzania. Sasa sisi kwa sababu ni kazi yetu ya kila siku, tutaendelea kuangalia kwamba mizigo inayoendelea kuingia kama ina sehemu ya hizo aina ya juisi au matoleo ya juisi ambayo Yameshaongelewa kwamba yana shida, na kama yatakuwepo basi tutachukua hatua zinazostahili. Katika ukaguzi tuliofanya, huyo msambazaji mkuu ameonyesha kwamba ana mzigo wa juisi unaotoka Afrika Kusini ambao alifanya manunuzi mwezi wa 8. Kwa hiyo mzigo huo tumekubaliana kwamba utakapoingia, kwa sababu taarifa zake tayari zipo na nyaraka zake tayari zipo, kwa hiyo shirika litauona huo mzigo utakapoingia, na kama zipo kuna matoleo hayo ambayo yanazungumzwa kwamba yana shida, basi hatua stahiki za kisheria dhidi ya hayo matoleo yanayokatazwa sasa kwamba kuna sumu, basi hatua stahiki za kisheria zitachukuliwa. Sasa nifafanue kitu kingine hapa kwamba katika kufuatilia taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari yakiwemo magazeti, kumekuwa na mashaka kuhusu utendaji wa shirika baada ya mabadiliko ya sheria namba yaliyoletwa na sheria ya fedha namba 8 ya mwaka 2019, kwa ambayo sheria hii ilihamisha majukumu ya udhibiti wa usalama wa chakula na vipodozi kuja TBS kutoka iliyokuwa TFDA. Ninapenda kutaarifu umma wa Tanzania kuwa mabadiliko hayo ya sheria ya kuhamisha hayo majukumu kutoka iliyokuwa TFDA kuja TBS hayajaathiri udhibiti wa hizo bidhaa, na hayajaathiri udhibiti wa hizo bidhaa kwa sababu hakuna kazi ya udhibiti ambayo ilikuwa inafanyika chini ya iliyokuwa TFDA ambayo hayafanyiki chini ya TBS kwa sheria mpya. Kwa hiyo majukumu yote yaliyokuwa yanafanywa na TFDA katika kudhibiti usalama wa chakula na katika kudhibiti usalama wa vipodozi.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.